Ni wiki ya pili sasa tangu klabu ya Simba ianze pre-season yake huko nchini Misri. Kumekuwa na maneno mengi juu ya mchezaji wa klabu ya Simba Kibu Denis Prosper kutoka kuonekana kwenye kambi ya klabu ya Simba nchini Misri. Wengi wakijiuliza Kibu D yuko wapi? Anafanya nini wakati tayari wenzake wote wameshafika kambini hapo? Kama unakumbuka, Kibu ni miongoni mwa wachezaji walioongezewa mikataba ya kuitumikia klabu hiyo. Siku kadhaa nyuma, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally katika moja ya mahojiano na vyombo vya habari aliulizwa hivi: ni kweli Kibu Denis hajafika kambini? Akajibu kama ifuatavyo, namnukuu: ni kweli Kibu Denis hajafika kambini. Kibu Denis alichelewa kurudi kutoka mapumzikoni nchini Marekani. Baada ya kurudi, hati yake ya kusafiria ilipata changamoto kidogo, ila hata hivyo changamoto inashughulikiwa, ikimalizika tu anakwenda kuungana na wenzake. Alisema hayo Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba. Sasa leo meneja wa mshambuliaji huyo Carlos amefichua kuwa mchezaji huyo yupo Ulaya licha ya kuwa amelipwa stahiki zake zote na haidai Simba Sports Club chochote, huku akibainisha kuwa yeye binafsi, yani meneja, anaidai Simba agency fee ya usajili wa Zimbwe Junior na Hussein Kazi, ila kwa swala la Kibu mwenye mamlaka ya kuliongelea ni Simba Sports Club. Hata hivyo, Carlos hajaweka bayana kuwa Kibu Denis yupo nchi gani huko Ulaya, lakini maelezo yake yanaashiria kuwa nyota huyo huenda yupo Ulaya kwa ajili ya majaribio. Ni upi mtazamo wako juu ya sakata hili la Kibu Denis Prosper? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.